Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 4. Wazo letu, unapokuwa na malalamiko yapeleke kwa Mungu. Unapokuwa na malalamiko yapeleke kwa Mungu. Somo linalotuongoza linatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 20 mstari wa 10 hadi wa 12. Nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, lakini ye Bwana wa majeshi, wewe wajaribu wenye haki, nimekufunulia wewe neno langu. Hilo ndilo neno la Mungu. Kuna hadithi juu ya mazungumzo kati ya Mtakatifu Teresa wa Avila na Bwana wetu Yesu Kristo. Mtakatifu Teresa wa Avila alikuwa anasikia maumivu kwenye kifua. Alimwambia Yesu, nimekomunika lakini bado nasikia maumivu kifuani. Yesu alimjibu, marafiki zangu huwa nawafanya hivyo. Mtakatifu Teresa wa Avila alisema, ndiyo maana una wachache. Mtakatifu Teresa wa Avila alipeleka malalamishi yake kwa Mungu. Mungu achukii lalamiko lake. Je, mama yake hekaluni akuuliza, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Na je, Kristo msalabani akulalamika, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kama mwana alimuuliza baba na mama mwana, kwa nini? Kwa nini siye wewe? Lakini kilio chako ukielekeze kwa Mungu na sio kwa mtu. Usiulize kwa nini Mungu anafanya ili kwangu, bali kwa nini e Mungu unanitenda hivi? Usizungumze juu ya Mungu kama shetani alivyofanya kwa Eva. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Zungumza na Mungu kama Kristo kwa baba yake, na mwisho wa sala yako tamu ya kulalamika utasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hautaomba kutolewa juu ya msalaba kama mwizi upande wa kushoto, bali kupelekwa juu kama mwizi aliyesikia maneno haya, leo hii paradiso. Wale ambao wanalalamikia wenzao hawaoni lengo la Mungu. Wale ambao malalamishi yao wanayapeleka kwa Mungu wanagundua kuwa mateso kama ya Kristo yanabadilika kuwa huruma. Alituasa hivyo Askofu Mkuu Fulton Sheen. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujiuliza, malalamiko yako ni yapi kwa sasa? Malalamiko ya Yesu na Bikira Maria yanakufundisha nini? Masimulizi ya mazungumzo kati ya Yesu na Mtakatifu Teresa wa Avila yanakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie kuiweka roho zetu mikononi mwa Baba yako kama ulivyofanya msalabani. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapokuwa na malalamiko yapeleke kwa Mungu. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.